Mbali na Nyumbani, sura ya 16. Safari ni tabu tupu. Utu na uungwana waliotuonyesha Maalim Idi na wenzake ni jambo lisilosahaulika. Mpaka ile siku tuliyoondoka, Maalim Idi bado alionyesha hamu ya kutaka kuwa nasi ili tuendelee kuwa wageni wake. Haidhuru tubanane hivyo hivyo ndani ya kijumba chake, lakini hatukwenda Bugembe ili tukawe wageni wa kuselelea wa Maalim Idi. Kwa hivyo baada ya kupata haja yetu ilitubidi tuondoke haraka. Maalim Idi alitusindikiza mpaka stesheni. Treni iliyotokea Kampala iliwasili Jinja saa za mchana. Tuliagana kwa kupeana mikono na kukumbatiana. Kuagana kwetu kulijaa hisia za msisimko mkubwa. Tuliingia ndani ya treni ili tukawahi nafasi nzuri ya kukaa. King'ora kilipolia tu, treni kuanza kuondoka. Tulichungulia dirishani na tulimwona Maalim Idi akitupungia mkono, na sisi tulimpungia yetu. Treni ilizidisha mwendo na tuliendelea kumpungia mkono mpaka alipopotea mbele ya macho yetu. Treni ilichanganya mwendo, ikiliza ving'ora na kupumua moshi mzito. Safari ilipamba moto. Behewa letu lilikuwa limesheheni abiria tele, hapakuwa hata na pa kuweka mguu. Wengi wa abiria waliokuwemo ndani ya behewa hilo walionekana kuwa ni manamba waliokuwa wakifanya kazi katika shamba la miwa la Kakira kwa yale magwanda waliokuwa wameyavaa. Walikuwa na wake zao na watoto wao. Labda walikuwa wakienda likizoni. Tulikuwa tumebanana kama mizigo ya kuni, lakini hayo nilikwisha yazoea. Yalikuwa ni mambo ya kawaida kwa wasafiri wa daraja la tatu. Treni ilipokuwa ikichanganya mwendo, mapigo ya injini yake yalikuwa yakipiga kwa haraka, yakipiga kama vile yalivyokuwa yakipiga mapigo ya moyo wangu uliokuwa umejaa hamu ya safari na kuhimiza treni, ukiimbia twende twende. Njia ya safari yetu tuliiona imenyooka, hakuna tena wa kutuzuia. Laiti ingelikwenda kama vile nilivyotaka mimi, tungelifika tuendako kwa haraka. Lakini tulisafiri mchana kutwa, jioni tukafika pale treni ilipogawika. Ilijigawa mapande mawili. Pande moja iliteremkia Mombasa na pande la pili ilipandisha juu kuelekea Namasagali. Safari yetu mpaka Namasagali ilituchukua usiku kucha. Tuliingia katika mji huo mdogo mapema alfajiri kukiwa kuna pambazuka. Mashariki kulikuwa kumekoza wekundu wa jua. Jua lenyewe lilikuwa chini ndo kwanza likichungulia chungulia. Utadhani lilikuwa likiona haya kuchomoza, likaonekana. Kishindo cha treni pale ilipokuwa ikiingia kiliwashtua nyenje waliokuwa wamejificha kwenye chaka la mafunjo yaliyoizunguka bandari ya Namasagali. Walipiga kelele njwe njwe. Mji wote ulikuwa umegubikwa na ukungu wa alfajiri. Vile kulivyokuwa kukipambazuka na ukungu ukitakata taratibu, bandari ya Namasagali nayo ilikuwa kama iliyokuwa ikitoka usingizini, ikifumbua macho taratibu na kujipangusa tongo. Treni iliposimama na abiria kuanza kuteremka, Namasagali ilikuwa kama iliyokurupushwa ghafla kutoka katika hali yake ya kuzindukana taratibu kutoka usingizini. Zogo la abiria lilitimka, wakisukumana na kupigana vikumbo, wote wakikimbilia kwenye ngazi ya kuingilia melini. Meli ilikuwa imefungwa gati ikisubiri safari. Hayo hayakuwa mageni kwangu na kwa Abdalla, kwani mimi na yeye tulipitia njia hii hii wakati wa jaribio la kwanza la safari yetu. Shaban alionekana kubabaishwa na zogo lile, lakini tulimtuliza, tukamwambia kwamba hapo mambo huwa hivyo na itambidi awe macho na vibaka na wizi wa mifukoni wanaojiingiza katika vurumai ile. Umma wote uliokuwa umezagaa katika kila pembe ulijikusanya Baada ya kusukumana na kuvutana, tulijenga msururu mrefu ulioanza kwenye ngazi ya kuingilia melini na kutambaa mpaka kule ilikosimama treni. Pale ngazini kila mmoja ilimbidi ashike adabu yake. Walinzi waliokuwa wamesimama pale, kama kawaida yao, hawakuchelea kumtwanga magongo mtu yeyote yule aliyejitia uhuni na kutaka kuleta rabsha na vurugu. Tuliingia melini mmoja mmoja, tena kwa heshima na adabu. Walinzi walikuwa ngazini tayari na magongo yao. Msururu wa abiria ulitambaa taratibu kama jongoo. Wa nyuma walisogea mbele na wa mbele waliingia melini. Ilipofika saa 6, zogo letu lililokuwepo pale bandarini lilimalizika, bandari ikawa tupu. Zogo lilihamia melini. Zogo la melini halikuwa la msukumano na mavutano. La, humo lilikuwa la kutafuta nafasi za kukaa, na kila abiria alijipachika alipopata nafasi. Meli iling'oa nanga mchana na ilianza safari huku ikiyaburura matoto mawili, moja upande wake wa kulia na jengine upande wake wa kushoto. Iliyafuata maji ya mto Nile yaliyokuwa yakielekea katikati ya gugu kubwa la mafunzo lililojitandaza pande zote mbili za mto. Tuliufuata mchirizi wa mto huo mpaka pale ulipomimina maji yake katika ziwa Kyoga. Meli nayo iliingia katika ziwa hilo. Tulipoingia ziwa Kyoga, gugu la mafunzo tuliliwacha nyuma. Tukawa tumezungukwa na maji kila upande. Magugu maji yalikuwa yamestawi sehemu mbalimbali za ziwa. Yalikuwa yametawanyika, yamekuwa kama visiwa vidogo vidogo juu ya lile ziwa. Ijapokuwa mara hii hatukuwa na wasiwasi wa kukwama popote kwa sababu ya kukosa visa, mle melini tulitahadharishana tuache kubwabwaja na kuongea ovyo. Tulikwisha jua kwamba makachero tele hujiingiza katika safari za meli na wao huwa na nakshi za kila namna za kuwalaghai watu. Kwa hivyo wale waliotaka kutuingia kwa mazungumzo kwa nia ya kutafuta umbea tuliwachuja na kuwashusha mpaka wao wenyewe wakatahayari. Sisi na wale tuliowatilia shaka kuwa ni makachero tulikuwa kama tunaocheza foliti ya kujificha. Ilikuwa wao wakija huku, sisi tukenda kule mpaka tukafika mwisho wa safari yetu, bandari ya Masindi. Kwa kawaida bandari ya Masindi, abiria walioendelea na safari kama sisi walikuwa wakipita njia tu. Kwa hivyo tulipofika hapo tulilikuta basi la rangi ya kahawia la shirika la reli na bandari la Afrika Mashariki likitusubiri tayari kwa safari ya Masindi mjini. Hapo Masindi mjini napo hatukukaa. Baada ya kufika tu tuliendelea na safari ya kuelekea Butiaba. Tofauti na ile safari yetu ya kwanza, safari hii basi la abiria waliokuwa wakisafiri kutoka mji wa Masindi kuelekea Butiaba lilikuwa zuri, lililokuwa na viti vya kubonyea. Halikuwa na msongamano wa abiria na watu kubanana. Kila abiria alikaa kwa starehe juu ya kiti chake, akijitawanya apendavyo. Kwa hivyo baada ya safari ya dhiki ya kutoka Namasagali mpaka bandari ya Masindi na kuiunganisha safari hiyo papo kwa hapo na ile ya mji wa Masindi, safari ya kutoka mji wa Masindi mpaka Butiaba tuliiona kuwa ni ya starehe. Mimi nilidiriki hata kulala na kupata usingizi mzuri. Sikuwa na haja ya kuangalia mandhari ya nje ya njia tuliyokuwa tukipita. Hayo nilikwisha yaona wakati wa safari yetu ya kwanza. Niliona bora nilale, nipunguze usingizi, kwani nilijua vizuri adha ya mbu wa Butiaba, adha inayomnyima mtu usingizi usiku kucha. Nililala kama mtoto aliyeshiba ziwa la mama yake. Kwa hivyo Yaliyotokea yote wakati wa safari mimi sikuwa na habari nayo. Hata hivyo, usingizi wangu haukukosa mishtuko midogo midogo pale basi lilipojikwaa na jiwe au lilipotumbukia kwenye korongo. Lakini mishtuko hiyo haikuutikisa usingizi wangu. Niliendelea kulala buheri. Nilipozindukana nilijihisi kama mtu aliyekuwa akititia katika bonde lililokuwa likitimka tifutifu la bizari. Tifutifu hilo lilitapakaa angani kote. Jua lilikuwa likitua na lilichanua miali yake mikali iliyopenya katika kitifutifu lile na anga ya manjano iliyokoza ilikuwa ikimeremeta kama mishale ya dhahabu. Nilibaini kwamba tulikuwa tukiteremka mlima mkali, tukiingia kwenye bonde la Ufa. Jua nalo lilikuwa linakuchwa. Hiyo ilikuwa ni dalili kwamba Butiaba ilikuwa inanukia. Mbele yetu ziwa Albert lilionekana kwa mbali likiwa limetambaa kwenye upeo wa macho yetu kama utepe wa dhahabu. Lilikuwa likimetameta chini ya jua lililokuwa linakuchwa. Basi lilikuwa likishuka kilima kwa maringo. Dereva aliliwekea gia kubwa kulizuia lisikurupuke na kufuata kasi ya mteremko mkali wa kilima. Lilikuwa limekaa mshadhari. Abiria wa mbele walijiona kama waliokuwa wakitumbukia bondeni na wa nyuma kama walionyanyuliwa juu. Tulikuwa tumedorora kwa uchovu wa safari. Tulianza kuchangamka na kujipapasa papasa ili kuhakikisha kwamba vitu vyetu tulikuwa navyo. Wengine walinyanyuka kuchukua mizigo yao iliyokuwemo kwenye chanja. Ule ulikuwa ni wakati wa kuhakikisha kwamba kila mtu akichunga mzigo wake. Harakati za kuashiria kufika mwisho wa safari yetu zilionekana waziwazi. Nilimtazama Abdalla aliyekuwa amekaa kiti cha nyuma kabisa. Aliinamisha kidole chake cha shahada chini kunipa ishara kwamba tulikuwa tumeshafika. Na mimi nilitikisa kichwa kuthibitisha hilo. Shaban aliyekuwa amekaa mbele yangu uso aliuelekeza nje. Labda alivutiwa na mandhari mazuri ya kule alikokuwa akiangalia. Nilimwacha tu aendelee kuyafurahisha macho yake. Baada ya kuishuka kilima, dereva alirudisha gia ya kawaida. Basi lilitulia kidogo kama kwamba likipumua baada ya kazi nzito ya kushusha kilima kile. Lilipokaa sawa, alichochea mwendo na kuifuata barabara ya kokoto iliyokuwa imenyoka sawasawa pembezoni mwa ziwa Albert. Ziwa lenyewe lilikuwa tayari limeanza kujificha katika kiza kilichokuwa kikijitandaza magharibi yale. Tulipoingia katika bandari ya Butiaba, kiza kilikuwa kimeshatanda. Abiria waliweza kuona kwa mwanga dhaifu wa taa mbili za kandili zilizokuwepo pale. Lile eneo ambalo abiria hupitisha usiku wakisubiri usafiri lilikuwa limejaa watu. Sisi tuliokuwa tumewasili wakati ule tulijumuika na wale tuliowakuta, sote tukisubiri meli ya kesho asubuhi. Abdalla alituongoza kule kule kilipokuwepo kibanda kilichotuhifadhi tulipopita Butiaba kwa safari yetu ya mara ya kwanza. Nacho tulikikuta kitupu. Utadhani kilijengwa kwa ajili yetu sisi tu. Kibandani mlikuwa kiza kweusi ti. Ziwa lililokuwa mbele yetu lilimezwa na kiza, hakuna chochote kilichokuwa kikionekana. Mbu walikuwa wakivumia utadhani nyuki waliochokozwa, lakini hao mimi sikuwajali. Hofu yangu ilikuwa viboko. Hadithi za wanyama hao kuja kwenye ufukwe wa ziwa na kushambulia watu bado lilikuwa zikinikumba vizuri. Nilitoa blanketi kutoka kwenye sanduku langu na hilo lililotosha kulalia sote watatu. Abdalla naye alitoa lake, hilo tulijifunika nalo.
Haukupita muda mrefu tulipomsikia Shaban akikoroma. Abdalla naye alijivutia blanketi usoni akajifunika gubigubi ili kuutafuta usingizi. Mimi usingizi uliniruka wote, niliumaliza nilipokuwa ndani ya basi. Nilibaki macho nikipambana na zahama za mbu huku nikiwa na hofu ya kuvamiwa na kiboko. Nilitegemea kusikia mayowe ya mtu aliyeibiwa wakati wowote ule ili kukivunja kimya cha muda mrefu, lakini wezi hawakuwa kazini usiku ule. Baada ya kukaa macho kwa muda mrefu nikibanja mbu, nilianza kudorora kwa usingizi. Pale usingizi uliponikolea na kuanza kuona raha yake, nilimsikia Abdalla akituamsha. Kumekucha, msafiri pwani, msafiri pwani. Alituamsha mapema ili tuwe watu wa mwanzo kwenye safu ya kuingia melini. Tulifunga fungu mizigo yetu kwa haraka, tukakimbilia kwenye mlango wa kuingilia getini. Jitihada yetu yote ya kukurupuka usingizini alfajiri haikufaa kitu. Tuliwakuta watu wakuukuu wameshafika pale. Msururu ulikwisha kuwa mrefu, umetambaa songo mbingo kiasi cha mita 100. Watu walikuwa wakisukumana na kupigana vikumbo. Wale waliokuwa mlangoni walikuwa wakikandamizana kwenye lango la kuingilia getini. Wakilisukuma utadhani wangeling'oa sasa hivi waingie nalo ndani ya zimazima. Lakini lango lenyewe lilijizatiti, lilikuwa limesimama imara. Zahama zote zile halikutuharuki. Zogo lilitulia ghafla na watu wote walinyamaa kama walimwagiwa maji ya baridi. Askari waliokagua kodi ya kichwa walishuka kutoka katika karandiga lao kwa kishindo. Kila mmoja alikuwa na rungu lake mkononi. Hapo ndipo lango lilipofunguliwa na ukaguzi wa malipo ya kodi ya kichwa ulianza. Ikawa aliyelipa kodi ndani, asiyelipa nje. Mchekecho huo ulipomalizika, wa ndani tulimiminika melini, wa nje waliozongwazongwa kamba kama ng'ombe waliokuwa wakipelekwa machinjioni. Kwa yeyote aliyekuwa na roho ya utu, yale yalikuwa yakiudhi kuyaona. Yaliniudhi nilipopita pale safari yangu ya kwanza, yaliniudhi safari ya pili vile vile. Lakini kama yaliniudhi au hayakuniudhi, ilidhihirika kuwa ule ndiyo mtindo wa pale. Kwa hivyo tuliyaacha maudhi yale nyuma yetu tukaingia melini. Meli iling'oa nanga na ilianza safari taratibu. Baada ya mwendo wa saa 2 ilitoka katika mdomo wa ziwa Albert ikaingia katika mchirizi mpana wa mto Nile. Ilikuwa imesheheni abiria tele waliokaa bila ya utaratibu wowote. Mle melini tulijiweka katika makundi makundi ya watu waliokuwa wakisafiri pamoja. Kundi letu tulikuwa watatu, Abdalla, Shaban na mimi. Mwendo wa meli ulikuwa ni wa taratibu mno, na sisi kwa pupa kubwa ya safari tuliyokuwa nayo tulihisi kama kwamba meli ile ilikuwa ikituchelewesha. Siku ya kwanza ilipita na ya pili nayo ikapita. Siku ya tatu saa 10 jioni juu ya alama, meli ilifunga gati kwenye bandari ndogo ya Pakwach. Kwa kuwa sisi hatukuwa abiria wa kushuka hapo, hatukushughulika na vurugu la wale waliokuwa wakigombania kushuka. Ijapokuwa hatukushughulika, tulipata wa kutushughulisha. Kijana mmoja aliyevalia vizuri alikuja akatusimamia nyuma yetu na kutuonyesha kitambulisho chake. Police officer, alituambia, na kuanzia saa hii nyinyi nyote mpo chini ya ulinzi. Tulibaki kutazamana, hatulijui kosa letu. Tulitiwa mbaroni, lakini mimi na Abdalla yale kwetu yalikwisha kuwa ni mazoea. Tulijua kwamba safari ni tabu tu,